Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na videos ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuziposti kwenye Snapchat yake, ambapo Juma Lokole pia amezipenda hizo video, Zari Boss Lady akiwa na mwanaume wake Shakibu akiwa wana enjoy na nini, na watu wengi wanasema kwamba Shakibu amejipata kwa sababu wao watu wanaamini kwamba Shakibu ndo kaolewa. Hawaamini kwamba Zari ndo kaolewa, wanaamini Zari kaoa, Shakibu kaolewa. Unaona bwana, so wanasema kwamba Shakibu kajipata, lakini kumbe Zari inawezekana pia ndo kajipata pia sana tu kwa sababu Shakibu naambiwa ana apartment business kwamba bwana ana biashara zake za apartment, labda anakodisha anapangisha, lakini pia ana kampuni ya magari ambayo anauza gari used na gari mpya huko Uganda. Kwa hiyo ya mambo ni mazuri, lakini watu hawataki kuelewa hilo. Wao wanaangalia umri na kuona kwamba ni mtu ambaye hana pesa, lakini wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi unaweza kuwa mtoto mdogo lakini una pesa nyingi, na zile pesa labda sio za kuonekana. Let's say mfano Diamond Platnumz angelikuwa si msanii, angelikuwa na hizo pesa, na maana unataka kuniambia hamna vijana wenye umri sawa na Diamond Platnumz wana pesa kama za Diamond Platnumz alafu sio wasanii? Wapo, au sio? Kwa hiyo Shakibu inawezekana pia ni mtu ambaye yuko na pesa nyingi tu, lakini ndo hivyo vyanzo vya pesa zake sio vitu vya kuonekana labda mpaka kwa superstar kufanyaje. Ni kama tu ambavyo ilivyo mume wa Hamisa Mobetto. Wengi wanakuwa wanasema mara hana pesa, lakini kuna wengine ambao wanasema jamani, yule mtu ana pesa hatari. Unaona bwana, ni kwa sababu gani watu wanachanganya changanya? Ni kwa sababu hazionekani. Naona bwana. So ya Juma Lokole amekuja kuposti hapo video, hebu nadhani tuangalie, alafu tuone kitu gani ambacho Juma Lokole kaongea. Au kabla hatujaangalia kitu gani tuangalie kwanza hapa ni kitu gani ambacho Juma Lokole hata amezungumza, alafu pia video nitakuwekea mwishoni. Juma Lokole amekuja tu na kusema kwamba kijana akajipata si haba. Unaona bwana. So Juma Lokole pia naamini kwamba jamaa akajipata, kwa sababu kwamba akajitafuta we, hatimaye kaja kujipata kwa Boss Lady. Na uzuri wa Zari Boss Lady, akimpenda mtu utajua tu. Yakaja akasema ila huyo mkaka jamani ni handsome bwana. Huyu akaja akasema kwamba nilikuwa natafuta comment yako, kwa sababu kwamba naona kama wakiwa wanafanya mapenzi Zari Boss Lady anakuaga na masharti sana, au nyewe mnaonaje? Huyu akaja akasema kwamba atakuwa anafosiwa. Huyu akaja akasema kwamba akasema hivyo kwa sababu Wahaya wanaita Waganda, so muelewe. Okay. Yakaja akasema kwamba advice to the ladies, tafuta pesa, tafuta pesa, we marry for love and happiness na sio for survival. Shakibu enjoy, hata waki tuma child support chukua ka kiasi fulani ka enjoy. Handsome boy wetu Zari Boss Lady sasa ndio ataongea, ndio ataongeza kuwa young and fantastic, cause damu ya huyu kijana bado ni ya moto, achana na ya wazee na vibabu. Unaona bwana, so hapa namshauri kwamba hata Diamond Platnumz akituma kiasi fulani cha pesa, wewe chukua, uende ukaenjoy Shakibu. Huyu hapa akaja akasema kwamba talk to me, talk to moi. Yakaja akasema kwamba unaonekana unampenda sana Zari na kufuatilia jamani, unampambania sana, nimekupenda. Yakaja akasema thank you sana baby. Yakaja akasema kwamba huyu sasa ndio kanifanya niingie Insta wakati yuko na reality show yake YouTube. I love her hustle. Okay, anasema kwamba na I love her hustle and the way ame remain strong. Wabongo wamemtusi sana lakini ye bado ame remain strong. Anasema kwamba achana na hao wengine ambao wanataka sympathy kwa watu wakiwahurumisha juu, wakijihurumisha juu ya masingo madha, kwamba juu ni masingo madha. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba wazazi wa huyu kijana itakuwa wanashauri avumilia ndoa, akipeleka malalamishi. Pia akaja akasema pia kwamba na hili likaka linaonekana haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba dogo ana enjoy sana child support ya Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba hapo dogo anajikuta Van Damme.
Kwa sababu kwamba maskini nao unafanya jamani kupelekeshwa mpaka kwenye mapenzi. Hivyo nadhani huyo kijana angelikuwa na pesa angekubali kweli ujinga kama huo. Yeye akaja akasema kwamba kijana tajiri huyu, nenda kwenye Insta yake ndio utaona kashika pesa mapema. Mimi nalia na Diamond Platnumz tu kumwacha Zari. Yeye akaja akasema kwamba wewe sio mlala hoi huyo. Akaja akasema nitaka kushangaa Zari awe na mwanaume asiyekuwa na hela, sio kweli. Kwa sababu kwamba hayo mawazo yako ndugu, hivyo nadhani kabisa ana njaa huyo kijana. Kwa sababu kwamba hujawahi kupenda wewe, waulize wanaume wenye pesa kumpata mwenye true love ni ngumu sana. Bora ukiwa hauna pesa nyingi lakini unaweza ishi kwamba lakini unaweza ishi, manake utamjua yupi anakupenda kwa kweli. Yakaja akasema kwamba hivyo kijana jamani anafanya kazi gani? Kwa sababu kwamba huwezi amini hajui Kiingereza wala Kiswahili. Yakaja akasema kwamba huyu kijana hanaga raha kabisa, ni vile tu yashamfika. Yakaja akasema boss lady anazidi tu kuwa in air. Yakaja akasema kwamba mkaza boss lady. Yakaja akasema kwamba kwa kweli kijana akajipata. Mwingine pia akaja akasema kwamba you gonna right tire who care we move. Anasema long live Mr. and Mrs. Lutaaya. Pia akaja akasema kwamba akajipata haswa sura kama Aucho. Mwingine pia akaja akasema kwamba tena wapo zao honeymoon hata hawajali lolote. Naona bwana, tuangalie jamani hapo video.